Tutakuwa pamoja na nyinyi mpaka wakati wa salatul isha, na biidhnillahi taala hamna mengine ambayo kwamba tutakuwa tunakumbushana isipokuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema ambao kwamba waliotangulia masahaba, ulama. Na ni katika mambo ambayo kwamba leo hii tutayazungumzia ni mambo ambayo kwamba yanasumbua Waislamu popote utakapoenda. Katika kila mji ambao kwamba uko na Waislamu, ukiingia ukiwauliza shida za mji huu ni shida gani, iwe ni Nairobi umeenda, iwe ni Mombasa, iwe umeenda Northeastern, hata ukija hapa labda wengine wenu mtanisadikisha, watakutajia shida kadhaa. Watakwambia tuko na shida ya aqida, tuko na shida ya hili, tuko na shida ya hili. Pamoja na yote watakwambia na subhanallah, tumepatiwa mtihani, ndugu zetu Waislamu wenzetu wameangukia katika janga la mihadarati. Kila sehemu utakaoenda ya Waislamu watakwambia hii ni among shida zetu ambazo kwamba ni kubwa. Na si kitambo sana mliona ndugu zetu wa kutoka Coast, kuna wakati ambao kwamba kina mama wameandamana mara kadhaa, mashehe wakashikana, vijana, kila mtu, wote wanashtakia kwa janga hili ambalo kwamba ni la mihadarati. Mihadarati tukusudia vilevya, pombe, miraa, bangi na zile zingine ambazo kwamba mnaweza zitaja katika majina yake. Na ikawa ni muhimu na ni ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeyote aliyepatiwa elimu miongoni mwa elimu ya dini kwa uchache Allah alivyomjalia ama kwa wingi, Mwenyezi Mungu akachukua kutoka ahadi kwa watu wote waliopatiwa elimu. Akamwambiaje Mwenyezi Mungu? Latubayinunnahu linnasi wala taktumuna. Ni ahadi Allah anachukua kutoka kwenu, kana kwamba anaapa kwa, yani kana kwamba anawekezea kiapo, hakika nyinyi ni lazima mtabainishia watu wala hamtaficha. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka adhabu kali kwa yeyote mwenye kufichia watu katika mambo ya dini. Na hii dini yetu Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza, anasema ma farratna fil kitabi min shay, hakuna kitu ambao kwamba mimi na wewe tunaweza hitajia ukaenda ukaangalia katika kitabu cha Allah ukakosa ukasema hii kitu mimi nimekosa, bali Allah subhanahu wa ta'ala amesema tibyanan likulli shay. Hii Quran, hichi kitabu na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba alipatiwa kwa pamoja, zimekuja kubainisha kila kitu na kuweka wazi. Na insha Allah, Allah akipenda, katika magharibi yetu hii ya leo, kwa muda mchache Allah ametujalia, tutaangalia uharamu wa vilevya kama hizi. Tutaangalia uharamu wa vilevya kama hizi ambazo kwamba tunategemea kutoka kwa darsa kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia hidaya sisi pamoja na watu wetu. Tusemeni amin. Tunategemea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwa maneno yake atatujalia suluhisho ya janga ambalo kwamba limewapata Waislamu wadogo kwa watu wazima. Tusemeni amin. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala vilevya hizi ameziwekea uharamu ndani ya kitabu chake, kwa sababu ulama wakikuja waangalie hii sheria Allah akiileta, aliileta for reasons, kwa sababu. Na miongoni mwa hizo sababu kuna maqasid na daruriyat ambazo kwamba imeletewa makusudio. Kwa nini Allah anateremsha Quran? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala analeta yale ambayo kwamba analeta katika ayat, ametuma mitume? Miongoni mwa makusudio ya Quran ni kuhifadhi baadhi ya mambo, kuhifadhi dini, kuhifadhi asli, kuhifadhi nasaba, kuhifadhi heshima, kuhifadhi akili ambayo kwamba ndiyo peo miongoni mwa mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku nayo binadamu. Hii akili ikawa ndo kipimio cha Allah subhanahu wa ta'ala kukuwekea taklifu. Ndio maana ndani ya kitabu chake aliharamisha baadhi ya mambo kwa sababu yangu mimi na wewe. Miongoni mwa vitu Allah ameharamisha ndani ya Quran ni vitu zote ambazo kwamba ni muskirat, vitu zote ambazo kwamba ni zenye kulewesha. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala hakuiharamisha mara moja, alitumia stages. Quran ikishuka ilishuka kwa umma ambao kwamba walikuwa hawajui Quran, baadhi yao hawamjui Mwenyezi Mungu, walikuwa wameshikamana na baadhi ya mambo yao. Miongoni mwa mambo walikuwa wameshikamana nayo ni unywaji wa pombe. Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kwanza Akileta katika marhala ambayo kwamba anazungumzia pombe na vilevya vyote, alileta marhala ya ibaha, ni kwamba ni kitu iliruhusiwa mwanzo wa amri. Allah akasema, wa min thamarati nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kutokana na matunda ambayo kwamba ni ya nakhl na inab, katika matunda ambayo kwamba yametokana na mazabibu na zile ambazo kwamba katika hayo matunda Mwenyezi Mungu akasema ndani yake watu hufanya pombe, watu hufanya vilevya. Mara ya kwanza katika marhala nne pombe ambayo kwamba inazungumziwa ndani ya Qur'an, marhala ya kwanza ilikuwa marhala ya ibaha. Katika Suratu Nahl Allah ameweka, ilikuwa inaruhusiwa. Unapata baadhi ya masahaba walikuwa ni watu ambao kwamba wameingilia katika mambo ya unywaji pombe. Baadhi ya watu wengi ambao kwamba waliingia ndani ya Uislamu, kabla ya Uislamu walikuwa wanatumia vilevya ambavyo kwamba katika majlis zao watu wamekaa pamoja, wazee wamekaa, utapata pombe imewekwa hapo inasaviwa. Katika harusi utapata imewekwa, katika vikao utapata imewekwa kule. Then ikaja marhala ya pili ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo marhala ya kwanza ya kuonesha tahrimul khamr. Ikakuja yasalunaka anil khamri wal maisir. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa jamaa wanakuuliza kutokana na kamare na wanakuuliza pia kutokana na nini? Na pombe. Khamr ikawa ni pombe ambayo kwamba ni kilevya, na maisir ikawa ni kamare. Kamare ni kama leo hii inavyoitwa betting. Wakati mimi nakuja, mwingine anakuja, tunasema tunaanza kuambiana kitu fulani kifanyika, mimi natoa 100, wewe weka 100. Kama mimi ndo nimepata nachukua 200, kama wewe ndo umepata unachukua 200 ingine. Kamare ikawa ni kwamba ni watu kushindana kwa njia mbili na watu wawili kuwa wanatoa kitu. Na hii kama leo hii vile ambavyo kwamba utapata vijana wanafanya, kuna game leo between gani na gani, Arsenal na timu ingine. Then mmoja anasema Arsenal ndo itashinda, mwingine anasema kadhaa. Huyu anatoa 1000, mwingine anatoa 1000. Ikishinda yangu nachukua zote mbili. Ama vile ambavyo kwamba leo hii imewekwa una bet online na mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Muhammad sallam, wanakuuliza kuhusu hizi vitu mbili. Allah akamjibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake, kitu leo hii ukimuongelesha mtu yoyote aliye katika mambo ya mihadarati, mambo ya vilevya, mambo ya pombe, aliye katika mambo ya gambling, mambo ya kubet, mambo ya kamare, wote watakujibu the same answer. Allah aliiweka ndani ya Quran miaka 1400 iliyopita. Allah anasema qul fihima, katika hizo vitu mbili, ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Katika hizo vitu mbili utapata kuna madhambi kubwa, lakini kuna manufaa kidogo kwa watu. Na leo hii ukimuuliza mtu ambaye kwamba anakunywa pombe, mtu anatumia mihadarati, mtu ambaye kwamba anakula miraa, mtu anavuta bangi, ukimuuliza inakusaidia na nini, anakuambia inaniondolea mimi stress. Mwingine unamuuliza inakusaidia na nini, inasema inanisaulisha baadhi ya shida ambazo kwamba anapitia maishani. Anayegamble unamuuliza inakusaidia na nini, anakuambia saa zingine timu yangu inashinda na nimewekelea na mimi ninapata. Manafiu linnasi, kuna manufaa kidogo kwa watu, lakini fihima ithmun kabir, inakusaulisha shida kidogo ya saa hii, lakini ukiamka asubuhi shida imeenda wapi? Saa hivi mtu ambaye kwamba amekunywa pombe anasahau shida yake kidogo, sivyo? Akiamka asubuhi shida iko wapi? Iko hapo, na kuna shida ingine bado inamngojea. Ithmun kabir, anaambiwa jana umesahau stress yako, lakini jana umetukana mjombako. Anasema la ilaha illa Allah, nilisema nini? Mwingine anaambiwa jana umesahau stress yako, ulikuwa umenini, lakini ulikojoa mbele ya watoto, watoto wote walikuwa wanaona uchi yako. Anasema la ilaha illa Allah, mimi nitaweka uso wapi leo asubuhi? Mtu amebeta ameshinda siku moja, lakini akiangalia siku mingi mali yote ametumia katika betting. Ukiangalia madhara yake ni kubwa, manufaa yake ni nini? Manufaa yake ni kidogo kabisa. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah akasema madhambi ile ambayo kwamba unapata kutokana na hizi vitu mbili, vilevya na kutokana na kamare, akbar ni kubwa zaidi kuliko ile manufaa kidogo ambayo kwamba umepata. Iliposhuka hii aya, masahaba wakaangalia wakasema, kitu Mungu anatuambia kwamba hii kitu iko na madhara mingi kuliko manufaa yake. Mungu ni kama anatuambia nini? Baadhi ya masahaba na watu wema wakaelewa kana kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia hii kitu iwasaidii, hii kitu wachaneni nayo.
Lakini bado ilikuwa haijatosha. Imekuja pia katika hadith miongoni mwa masahaba Umar ibn al-Khattab, saa zingine anasema Mwenyezi Mungu tubainishie tabiinan shafia, ile ambayo kwamba itakuwa imetosha, ile ambayo kwamba itakuwa imetosheleza kabisa, ya Rabbi tuwekee wazi hii maneno. Kisha ikakuja marhala ya pili katika kuharamisha. Ikakuja marhala gani? Allah akaamrisha ndani ya Quran Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ikaja marhala ya pili, enyi mlioamini. Abdullah ibn Mas'ud anasema siku yoyote ukisikia Allah anakuambia ya ayyuhalladhina amanu, anasema wewe tega masikio yako. Kwa sababu gani? Allah ni aidha anakuamrisha kwa kitu ya kheri ama anakuonya kutokana na kitu ya shari. La taqrabu sala, Allah akawakataza sala, wa antum sukara, mkiwa nyinyi mmetumia vilevi, mmelewa. Allah akasema hatta ta'lamu ma taqulun, usiingie kwa sala mpaka ujue ni nini ambao kwamba wewe unasema. Iliposhuka hiyo aya, wengi katika masahaba waliwacha. Kwa sababu gani? Ilibidi wakati mtu anataka kunywa pombe, kuna nyakati tano za sala: salatul fajr, salatu dhuhur, asr, maghrib, isha na fajr. Inabidi mtu awezi kunywa pombe wakati wote imekaribia dhuhur, na between dhuhur na asr hawezi kunywa kwa sababu asr iko karibu. Between asr na maghrib because maghrib iko karibu. Between maghrib na isha haiwezi isipokuwa kwa sababu iko karibu. Ikawa mtu akitaka kuguza itakuwa ni baada ya salatul isha, na wakati ambao kwamba atalala akiamka salatul fajr atakuwa yuko vizuri. Kwa hivyo wengi katika masahaba alhamdulillah, ikatoa pote lingine la watu wengi likawaondoa katika mambo ya pombe, wakaona hii ni kitu ambao kwamba haina kheri, na Allah akaeleza illa, kwa sababu mkisimama mbele ya Allah mjui ile kitu nyinyi mnasema. Mara mingi hata wamepatikana vijana wanaulizwa, wewe ulisimamia babako ukakunja ngumi ukamwambia baba, wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Anaulizwa, wewe kichwa wako ni mzuri? Vijana wengi anasema nilikuwa mavitu, lugha ya Nairobi. Mavitu inamaanisha nini? Kuna kitu nilikula, kuna kitu nilikuwa nimevuta, nikasahau huyu ni ule mzee, mimi nimetoka katika mgongo wake. Mtu anaulizwa, umepiga mama mzazi, umepiga mamako kofi, we kichwa yako ilikuwa mzuri? Anasema wallahi hata sikujua nikimpiga. Anaulizwa, ulimpiga na mkono yako hukujua vipi? Anasema nilikuwa nimetumia mavitu. Anaambiwa wewe jana umesimama katikati ya kijiji ukaeleza aibu zote za familia yenu. Anasema subhanallah, mimi nilifanya hivyo? Anaambiwa ulisimama pale ukasema anti yako ni mchawi, ukasema babako sijui ni nani, ukatukana mama mbele ya kijiji mzima. Saa hii kijiji mzima inajua aibu zote za family. Anasema la ilaha illa Allah, basi mimi nilikuwa nimetumia vitu sikuweza kujua yale maneno, mimi nikisema mimi sikujifahamu. Ndio hiyo illa ambayo kwamba Allah anatuambia hata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawaambia wasisimame mpaka wajue ni nini ambao kwamba wanasema. Ikabeba kundi kubwa ya watu, watu wa kheri, waumini, wakaona Allah anatuambia kitu si mzuri. Ikakuja marhala ya tatu ya kuharamisha pombe, the third step, ambayo kwamba ndio ilikuja ikaharamisha kabisa, batatan kabisa kabisa, ikakuwa ni haram. Allah akasema aya ambazo kwamba tumezisoma kabla kidogo, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah akasema innamal khamr, hakika ya khamr vilevya, wal maisir na kamare, wal ansabu na yale mambo ambayo kwamba yanasimamishwa katika masanamu yanaabudiwa, wal azlamu na mambo ya kupiga ramli, mambo ambayo kwamba inafanana na uganga uganga, wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, ni najis, ni uchafu miongoni mwa uchafu za shaitan. Fajtanibuhu, kaeni mbali nayo, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza zaidi hizi vitu zote ametaja. Ametaja pombe, akataja kamare, betting, gambling, akataja mambo ya kuabudu masanamu, akataja mambo ya watu kuwa wanapiga ramli, watu kuenda kwa waganga. Anasema nibainishie feti yangu, nieleze kadhaa. Watu walikuwa wanatupa mishale, then inabainisha feti ya mtu. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza zote, ni uchafu miongoni mwa amal za sheitan. Then Allah akasema wachaneni nazo, fajtanibuhu, ni kana kwamba umeitenga, umekaa mbali nayo, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mkuje mfaulu.
Then Allah akaeleza hizi amali zote nani anazileta? Allah akaeleza mbili kuu, innama yuridu shaitanu ayuqia bainakum aladawa walbaghdha fi lkhamri walmaisir. Shetani anataka kuleta na kuweka katikati yenu adawa na baghdha, watu kukosana, watu kuchukiana, watu kuwa maadui katika vitu mbili zaidi. Allah akazitaja khamr na maisir. Khamr vilevya, maisir gambling, betting, mambo ya kubet. Allah akasema hizi vitu mbili sheitani anakuja anataka kuweka katikati yenu uadui. Na ukiangalia mara mingi watu ambao kwamba wako katika mambo ya betting, wale ambao kwamba wana bet, mimi alhamdulillah niligrow, nimeona watu wazima ambao kwamba walikuwa wana bet kitambo, walikuwa wanaweka kitu ingine hivi wanacheza, kisha baadaye watu wanaweka pesa, yule ambaye kwamba anashinda anachukua. Mara kadhaa umeona wanaume wameshikana mashati kwa sababu ya betting. Mara ngapi imeleta uadui between mama na mtoto wake. Tumeelezwa wakati tukiwa barabarani, yule ambaye kwamba alikuwa anatubeba kwa gari anasema walienda sehemu wakapata kisa ya maajabu kabisa. Anasema mama alikuwa kona duka amempatia kijana wake, anasema kijana wangu aendi pahali azururi, ni kijana mzuri, anatoka anaenda dukani, anashikilia duka mpaka ikifika jioni, akimaliza jioni anarudi ndani ya nyumba, hayuko katika mambo ingine. Lakini anasema duka kila siku inaenda hasara, kila siku ni hasara. Siku moja akija kuangalia ana bet kwa simu, ile betting, kuna michezo siku hizi za betting ambao kwamba iko kwa simu, anasema yote imeenda pale. Hii kitu imekosanisha mama na mtoto, hii kitu imekosanisha baba na mtoto, hii kitu imekosanisha ndugu na ndugu yake, hii kitu imekosanisha mke na mume. Baba mwingine tumeelezwa ana bet pesa yote ya mshahara yote, watu wa nyumbani wakitaka chakula hakuna, wakitaka kununuliwa hii hakuna. Imeleta uadui, wanalaani baba, wanasema baba pesa yetu yote ameenda akaweka huko. Hii sheitani akitaka kuleta uadui anafanya watu wanaingia katika mambo ya betting, wakitaka watu wachukiane. Na katika mambo ya mihadarati hii, nani ambao kwamba imemfichikia ile uadui ambao kwamba iko ndani ya umma kwa sababu ya mambo ya mihadarati? Miaka kadhaa mlisikia katika sehemu za hapa Nyeri kulikuwa na wanawake ambao kwamba walikuwa wanaua waume zao na wengine wanawakata sehemu za siri. Mliona news, si ndio? Walikuwa wanawakata sehemu za siri, sio? Chuki ambao kwamba wanawake wengi walikuwa wakiulizwa ni nini imewasababishia kufanya hivi, anasema huyu mume ni mlevi, sina mwanaume ndani ya nyumba. Kwa watu wazima akaamua acha nikate tukose kabisa. Wanaume mmeelewa kitu ambao kwamba inazungumzwa, sio? Watu wazima. Ile uadui ambao kwamba imeleta miaka kadhaa, watu ambao kwamba ni watu wa Mombasa, wanawake waliandamana, wanasema kwamba waume zetu wako katika kukula nini hat, ambao kwamba ni katika mambo ambao kwamba ni katika vilevya. Imewaharibu. Tumekaa ndani ya nyumba na wanaume ambao kwamba si wanaume tena. Sisi kama wanawake tunashtakia, tunapitia makubwa. Kwa sababu gani? Tuko na wanaume ndani ya nyumba, lakini hii kitu imeharibu ume yao yote, si wanaume kabisa. Wakawa mpaka wanaandamana. Nyumba ngapi baba amesema huyu si mtoto wangu kwa sababu ya mambo ya mihadarati? Ile mambo mtoto wake amefanya, amemuibia, anaibia mama, anaibia kila mtu. Miongoni mwa siku Nairobi kuna sehemu ambazo kwamba mnajua vijana walikuwa wanauliwa. Mama kijana yake aliuliwa, akainua mikono kwa Allah akasema, Mwenyezi Mungu nakushukuru umenipumzisha. Kijana alikuwa akishakula mihadarati anaenda kwa mamake, anamwambia pesa yote umepata leo utanipatia. Anampiga mama kwa sababu amekula mihadarati na bado anahitaji ingine ya kuenda kufanya vile. Yule mama alikuwa ametafuta baadhi ya mashekh, anawashtakia, anasema zungumzisheni kijana, kijana ananipiga mimi mamake mzazi. Nani nyinyi mliona duniani anapiga mama? Mtu ambaye kwamba hata ana huruma ya mwisho, jabaru, ukimtajia mamake anatokwa na machozi, ni rahma, lakini mtu anapiga mamake mzazi. Kitu imeleta uadui. Mtu anakula mihadarati, anaenda anatafuta wajomba zake wote, anatukana mjomba baada ya mjomba baada ya mjomba, anatukana wote. Wajomba wanasema huyu si mtoto wetu tena, na siku yote kimfanyikia kitu msituite. Hiyo uadui yote sheitani ameileta kupitia mihadarati, khamr na maisir.
Gambling na mambo ambayo kwamba ni mambo ya mihadarati, mambo ambayo kwamba ni mambo ya vilevya, vitu ambayo kwamba inaharibu akili ya binadamu. Akili yake ina function hivi, lakini baada ya kuitumia akili yake ina function hivi vingine. Tutaangalia mbele. Allah akasema fajtanibu la'allakum tuflihun, kama nyinyi mnataka kufaulu, hizi vitu mbili kaa mbali nazo. Mambo ya gambling kabisa, kaa nayo mbali kabisa, hata kama utambui iko na faida. Baadhi ya watu huwa wanasema kwamba faida ya hii kwamba kuna mtu yule mwenye kuuza, yule supplier, sehemu mimi natoka wanamuita, wanasema yule pedi, yule peddler ambaye kwamba anauza bangi, anauza hii mihadarati yote, anauza labda mogoka, anauza miraa, anauza pombe. Ukiangalia anasema mimi nataka nilishe familia yangu, na taban jioni akirudi nyumbani familia yake wanakula vizuri, wote wenye kuuza haya mambo. Lakini ni familia ngapi watakosa chakula kwa sababu ya yeye ameuza? Yeye anataka kukulisha familia yake moja. Familia ngapi atazikosesha chakula? Kuna watu walikula wakakuwa addicted, wakawa wanaibia. Kuna mababa ambao kwamba yote akipata mshahara yote anaenda anamaliza kwa baa, familia yake mwezi mzima imekaa katika shida. Yeye anasema mimi nataka nisomeshe watoto wangu. Ni watoto wangapi ambao kwamba wata drop out of school kwa sababu wanatumia hiyo mihadarati? Faida iko kidogo, anasema mimi narudisha nyumbani, lakini ni madhara ngapi ambayo kwamba imekuja kwa umma? Leo umma mzima inalia. Wallahi, enda sehemu yoyote ya Waislamu utapata wanashtaki, wanasema watu wa kuuza mihadarati wametuharibia vijana wetu. Kina mama wanalia nyumbani, kina baba amekosa heshima, anaambiwa kijana wako amefanya, kijana wako ameiba, kijana wako ametukana. Na kijana hakuanza haya yote isipokuwa baada ya mihadarati. Kijana wako amewacha shule, mzazi amespend pesa na pesa kusomesha kijana. Siku moja anashikana na mihadarati, anawacha kusoma kabisa kabisa, anawacha hata dini. Watu wangapi wamelia kwa sababu ya faida kama hii? Wanauza wanasema tunapata faida, faida kidogo, lakini expense iko kwa nani? Kwa umma mzima. Leo hii inatoa machozi kwa sababu ya mambo kama haya. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akauliza wayasuddakum an dhikri llahi wa ani sala. Shetani akitaka nyinyi msiswali anawaweka huko. Watu wangapi wanaishi karibu na msikiti, anasikia adhan mara 5 kwa siku, lakini kwa sababu amefurisha shavu hawezi kanyaga msikitini, hautamuona msikitini. Watu wangapi ambao kwamba jina yake ni Abdullah, Abdurrahman, ni Muislamu, hawezi enda kwa sala. Kwa sababu gani? Amekunywa kitu, imeondoa akili yake kwa muda, yeye si mtu wa sala tena. Nani? Sheitani akitaka kutoa watu kwa sala, hii mambo inaenea. Ni watu wangapi ambaye kwamba kwa sababu wamebet, wakati game inachezwa hawezi toka kwa ile screen, anakaa kwa ile screen anaangalia, anasema mimi nimebet, timu yangu inacheza. Swala inaadhiniwa, anasema nikitoka kidogo nataka kujua nini itafanyika. Watu wangapi wameachana na dhikrullah, hawamkumbuki Allah kabisa kwa sababu ya haya mambo mawili. Allah ndo ametueleza ndani ya Quran. Sheitani anawatoa katika sala na dhikrullah, kwa sababu sala anajua ni tiba yenu. Allah anajua nyinyi, sheitani anajua mkikuja sala nyinyi mtakuwa watu wazuri. Kwa hivyo wakitaka kuondoa kwa sala mnaingia mihadarati. Na ndio maana unaona mtu akiingia mihadarati hakuna shari ambayo kwamba hataingilia baada ya hapo, kama tutakavyoona mbele. Allah akauliza fahal antum muntahun. Imagine hii ni swali Rabbul Alamin ambaye kwamba ni a'la, aliye juu ya mbingu saba, ananiuliza mimi na wewe, anatuuliza sote, nyinyi je, hamuachi? Je, hamtawacha? Allah anauliza hamtawacha gambling baada ya mimi kuambia yale madhara yake, baada ya mimi kuambia kama mnataka kufaulu, you want success, wachana na hizi vitu. Baada ya Allah kuambia yale madhara yanatokana nayo, ile uadui inaleta, ile shari inaleta, Allah anauliza je, nyinyi hamtawacha? Na ndio maana angalia leo hii tofauti yetu na masahaba ridwanullahi alaihim. Wao walikuwa hawana universities kubwa walikuwa wanaenda. Wao walisoma university ya kusikia qala Allah qala Rasul, na walikuwa wanasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Hawa question kama ni Allah amesema. Umar ibn al-Khattab pamoja na masahaba wengine wanasema baada hii aya kushuka, wote walikuwa wanasema intahaina intahaina, tumewacha ya Allah, tumewacha ya Allah. Hawa ni watu majlisi yao ilikuwa ikosi pombe.
Hawa ni watu miaka yao yote ilikuwa pombe wanafanya. Hawa ni watu walikuwa wanajua pombe imeruhusiwa. Hata mwanzo wa Uislamu ikishuka pombe haikukatazwa, lakini wao wakasemaje? Intahaina, intahaina, tumewacha ya Allah, tumewacha ya Allah. Na ndo maana leo hii ukisikia wakitajwa tunasemaje? Radiyallahu anhum, Allah waridhie. Na mimi leo hii, mimi na wewe tukitaka kufaulu itabidi we share the same, tunasema intahaina, intahaina. Hakuna lakini, hakuna nini, ni kuamua tu. Maadamu Allah ameuliza, ametuambia madhara, Allah anakuuliza hautawacha, intahaina, intahaina. Baada yake ni aya wa atiu Allah wa atiu rasula wahdharu, mtii Allah, mtii mtume wake na mkuweni na tahadhari. Ndugu zanguni, niliwaeleza kwamba tukiangalia leo hii tutakuwa tunaambiana maneno ya Allah, maneno ya mtume wake, maneno ya umma bora, masahaba na ulama wengine. Kulingana ndani ya hadith, mtu anaweza jiuliza, hii ni Qur'an umetuambia. Kwa hadith, je, kuna kitu yote inaonyesha hizi vitu ni mbaya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith ambayo kwamba amepokea Imamu Muslim, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Hii ndio ufahamu. Ukisikia khamr imetajwa ndani ya Qur'an, unataka kuielewa vizuri, tafsiri bora ni tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Unataka kuelewa neno khamri imekuja ndani ya Qur'an inamaanisha nini? Unaangalia Mtume wa sallam alifasiriaje. Mtume wa sallam anatuambia kullu muskirin khamrun, kila kitu ambao kwamba inalewesha ni khamr. Wa kullu khamrin haramun, na kila ambao kwamba ilibeba hii sifa ya kulewesha ikaitwa khamr inakuwa ni haramu katika dini ya Allah. Imekuja pia katika hadith amepokea Imam Abi Daud, pia vile vile amepokea Imamu Tirmidhi na amesahihisha Imamu Al-Albani. Anasema Mtume wa sallam, ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun, ile kitu mtu akikunywa mingi inalewesha, basi hata ile kidogo yake ni nini? Ni haramu. Kwa mfano leo hii kuna watu wanajua kuna baadhi ya pombe duniani mpaka ukunywe chupa mbili ama tatu ndo mtu alewe. Hata ile kifuniko moja inakuwa imeingia ndani ya haramu. Kuna baadhi ya watu wanajua mtu ambaye kwamba ametafuna tawi moja ile steam haishiki, sivyo? Lakini wakati ambao kwamba amemaliza karatasi unasikia anaanza kuongea maneno mengine ya ajabu, si ndivyo? Kwa hivyo hata ile kidogo yake itakuwa ni haramu. Na hii ndio ufahamu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Pia vile vile unakuja unafahamu kwamba khamr si lazima ikuwe ni maji maji, ni kinywaji. Mtume wa sallam aliposema kwamba kullu muskirin khamrun, kila kitu ambao kwamba inalewesha ni khamr, wa kullu khamrin haramun, na kila khamri inakuwa katika haram, na kinacholewesha kidogo kingi chake ni kumaanisha khamr saa zingine inaweza kuwa ni kitu mtu anatafuna, saa zingine inaweza kuwa imewekwa ndani ya chakula, mtu akikula chakula fulani analewa hiyo chakula, kumaanisha itakuwa imeingia ndani ya khamr. Kule kuna vijana ambao kwamba wanatumia baadhi ya mihadarati, ni hizi tablet, kama tablet ya hospitali, anachukua anameza. Baada ya muda usiokuwa mrefu, yeye na yule ambaye kwamba amekunywa pombe hauwezi ona tofauti. Haezi sema yangu si kinywaji, maadamu iko na the same illa, inashikana na ile ingine, inafanana the same. Kuna mwingine anadunga, kisha baadaye steam inapanda, anaanza kulewa. Haezi sema mi sikukunywa, yangu si khamr. Kwa hivyo ulama wanakuja wanakubaliana, khamr inaweza kuja hali ya kwamba ni solid. Kwa wale watu ambao kwamba wanasoma, unaambiwa kuna ingine ni liquid, nyingine ni solid, nyingine ni gas, nyingine ni kitu mtu anavuta, anaenda pahali anavuta, aidha atavuta akiingiza kwa mdomo ama kwa mapua. Baada yake amekuwa mlevi, imemlewesha. From pale itaitwa ni khamri. Hiyo ni kitu ambacho kwamba ni kilevya. Mwingine amemeza kitu, mwingine amekula na mwingine amekunywa, zote zinaingia katika hii alfadhi. Na tunakuja kuangalia, je, hii ni ukweli? Je, masahaba ridwanullahi alaihim walifahamu hivyo na wema waliotangulia? Umar ibn al-Khattab anasema alkhamru ma khamara al-aqla, khamr kilevya, pombe, vovote utakavyoita, ni kitu ambao kwamba inafunika akili. Ndugu zanguni, lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo kwamba ni tamu na ni mzuri, na ni lugha ambayo kwamba tunafaa tujifundishe na tufundishe pia watoto wetu, tuhakikishe wanajua. Si hao watoto wamezaliwa hawajui chochote, lakini wanajua Kiswahili leo, wanajua lugha ya mama, wanajua Kizungu, wanafaa wajifundishe lugha ya Kiarabu. Khimar, kuna nguo ya mwanamke inaitwa khimar, Ile Allah anasema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Mwanzo ya Uislamu wanawake walikuwa wanavaa nguo kwa kichwa. Nikifanya hivi, kuna mtu anaweza ingia pale kwa mlango kama anajua Kiarabu, atasema Ibrahim ako na khimar. Khimar ni nini? Ni kitu, ni nguo nimefunika nayo kichwa yangu ikawa inateremka. Mwanzo wa Uislamu wanawake walikuwa wanavaa khimar, lakini tofauti ni kwamba ilikuwa inafunika nyuma, ifuniki mbele. Ndo Allah akasema ile khimar, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, ikuje ifunike mpaka nini? Kifua. Sasa khamr na khimar zimeshare the same thing. Khamr, khimar, same thing. Hii kitu wanawake wanafunika nayo kichwa inaitwa khimar, na hii mambo ya pombe na muskiri inaitwa nini? Khamr. Same thing, sio? Khamim ra, khamara, khimar imepelekwa tu juu kwa sababu ile inafunika kichwa. Khamr imeshare sifa gani na khimar? Sifa imeshare ni kwamba khamr inafunika akili, khimar inafunika kichwa, sivyo? Mwanamke akiwa amevaa mtandio yake amefunika wapi? Kuanzia kichwa ikishuka kwa mwili, sivyo? Lakini khamr inakuja inafunika akili ambayo kwamba Allah amekupatia wewe binadamu kama ata, kama zawadi. Angalia wanyama, mnyama amepatiwa shahawati, hajapatiwa akli, hajapatiwa akili. Ndio maana utaona mnyama leo hii amezaliwa kandume, kamekuwa kadogo, kamekuwa kuwa, kesho kutu ikikuwa ndume inapanda mamake ama ipandi? Inapanda mamake, sio? Ukiziweka boma moja, ile ndume ametoka, huyu ndo mamake, akikuwa mkubwa anapanda mamake ama apandi? Hana akili, hajiambii ni mamangu, sivyo? Wale wamelea kuku, ile jogoni ndogo imekuwa kifaranga, imekuwa mkubwa, inapanda mamake ama haipandi? Na akikataa inampiga ama impigi? Tunaulizana, inafanya hivyo, sivyo? Binadamu aliye na akili anaweza kuwa kona matamanio kwa mamake mzazi? Wazee naona wamekunja sura, iyadhan billah, ngumu kabisa, sio ngumu wallah kabisa. Tunaulizana pia swali vile vile, ndume imepanda jike, amepata mtoto, ni mtoto wa huyu ndume. Yule jike amekuwa mkubwa, akishakuwa mkubwa amefika kupandwa, ile ndume inaweza panda mtoto wake ama ipandi? Amefika, inapanda, sivyo? Kwa sababu Allah amejalia shahwa, hakuna akili, sivyo? Binadamu wakati ametumia khamr, akili yake inafunikwa pia. Si kwamba akili imeondolewa, akili yako nayo, lakini imefunikwa. Ndo maana cases mingi nimekuwa na watu ambao kwamba wamefanya department ya children's, wanasema kesi yoyote ya rape iliyokuja kwamba baba alirape mtoto wake ni kitu ya kawaida. Nyinyi mnaweza sema baba ako na matamanio kwa msichana wake? Hata hana, sio? Hana kabisa. Kawaida vile Allah amemuumba binadamu na akili yake sahihi, hana. Lakini anasema kesi yoyote ya rape iliyokuja kwamba baba amepanda mtoto, anasema 99.9% baba alikuwa ametumia kitu imemlewesha. Unapata mara mingi alikuwa ni mlevi wa pombe. Mojawapo ya kesi anaulizwa, wewe ni nini ilikuwa mbaya na wewe, msichana wako, mtu umezaa wewe, umepanda yeye? Anasema jamaa, nipatieni udhuru bana, mimi nilikuwa nimelewa hiyo siku, mimi sikujua tofauti ya yeye na mamake. Binadamu gani ajui tofauti ya msichana wake na mtoto wake? Lakini kwa sababu khamri imekuja imefunika akili, itabidi amefanya vile. Mara ngapi umesikia ndugu kwa ndugu yake, ndugu na ndugu yake? Huwezi pata ndugu na dada mara mingi wamefanya hivi, isipokuwa one of two reasons. Reason number one, alikuwa ako katika influence ya mihadarati. Reason number two, walikuwa ni wadogo, walikuwa hawajui kitu ambao kwamba wanafanya, wanaona vitu chafu chafu wakaamua kujaribu wao. Those are the only two reasons. Mara mingi ukisikia cases zinakuja kama zile, unapata hizi ndo reason mbili peke yake. Mara mingi imebebwa na nini? Mukhaddirat. Baba amepanda mama, mtoto amekuja amemwingilia mamake. How on earth mamako mzazi? Mbaya zaidi nawaambia, kuna wakati vijana waliitwa wakakalishwa katika miongoni mwa semina za GBV, gender based violence. Wamekalishwa wakaanza kuulizwa, tumesikia cases za rape zimekuwa juu, tusaidieni leo kufahamu ni nini inafanya mtu ana rape mtu. Wakaanza kutoa sababu mingi, wakasema wasichana amevaa vibaya, wakasema ni ile shahwa umetamani, umekosa, ukaamua kuchukua kwa nguvu.
Wakaulizwa, lakini kuna kitu sisi imetushangaza. Sisi tumeelewa kwamba wewe ulitamani msichana ambaye kwamba alikuwa ni rika yako. Obviously wanaulizwa haya maswali hawana guidance ya Allah. Hakuna sababu yoyote on earth unaweza ipatiana ya zinaa ya kitu wewe kukubaliana na msichana. Allah ameharamisha. Na kuchukua kwa nguvu zaidi inakuwa ni unyama wa hali ya juu. There is no reason on earth unaweza justify nayo rape mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya waja wake. Lakini wakauliza wale watu, tumesikia nyanya wa miaka 100 amerepiwa. Nyanya miaka 100 ameshikwa na kijana. Wakauliza, huyu nyanya alikuwa amevaa vibaya? Nyanya wa miaka 100 ni nini ya kukuvutia kwake? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amesema la yarjuna nikaha. Kuna wakati inafika age mtu atamani tena kuolewa, anajua mimi nishapita hiyo umri, hakuna mtu ananitamani huku nje. Lakini anaambiwa tumesikia mtu nyanya wa miaka 100. Na pia tumepata cases za rape, mtoto wa miaka 3. Ni nini utasema uliona kwa mtoto wa miaka 3 ukamshika ukamwingilia, hali ya kwamba ni kitu imeitwa rape? Unyama wa hali ya juu. Miongoni mwa vitu ambazo kwamba walitusomea, wanasema hizo cases majority if not all zilipatikana watu ambao kwamba walikuwa wanazifanya ni watu walikuwa chini ya influence ya mihadarati. Alikuwa amevuta bangi, yeye akaona mtoto wa miaka 3 na yule msichana wa miaka 25 wako the same. La ilaha illallah, unyama wa hali ya juu. Mara mingi akiulizwa, ule nyanya wa miaka 100 aliona msichana wa miaka 15, akaona msichana wa miaka 22, akaona huyu ile kitu ambayo kwamba mimi nataka yule nyanya wa miaka 100, lakini huyu ni dhaifu, wacha mimi nitumie huyu dhaifu. Mara mingi zilipatikana cases. Ndugu zanguni, jamaa wametembea kule jela, sisi tumekuwa pamoja na wao. Kamiti Prison, nilikuwa juzi na mmoja katika watu wako pale, wanatuambia 65% ya cases ambazo kwamba ziko kule zimehusiana na mambo ya indecent acts, mambo ya sexual. Watu wengi ambao kwamba wako Kamiti Prison wamefungwa life, mara mingi imehusiana na mambo ya mtu kumshika mtu mwingine kwa kumlazimisha kufanya mapenzi pamoja na yeye. Watu wazima, nikisema hivyo mmefahamu kitu mimi nakusudia. Na mara mingi ilipokuja kujulikana ni nini ilikuwa ni reason, wengi unapata a good percentage of them wanasema mimi nilikuwa nimetumia kitu. Vijana wengi ambao kwamba baba ameenda kumshtaki police station, kijana wangu amenichapa, mara mingi si watu walikuwa na akili yake timamu. Ni mtu ambaye kwamba alikuwa amekula, amezitumia vizuri, hajui guidance ya Allah na mtume wake. Alipofika nyumbani hakuona tofauti ya mamake na yule rafiki yake ambao kwamba wako pamoja, akampiga mamake. Mtu akamshikia ngumi babake. Kwa sababu gani? Khamara al-aqla, akili ya binadamu ni ataa, ni zawadi Allah alikupatia, haiwaki hivyo. Akili ya binadamu inajua huyu ni baba, inajua nimekuwa na nguvu, lakini huyu ni babangu bana, mi siwezi shikia ngumi babangu. Akili ya binadamu inajua leo hii mamangu ni dhaifu, lakini mimi siwezi piga mama, huyu ni mamangu mzazi, mamangu anaweza nipiga mimi, lakini mimi hata nikakuwa mkubwa aje siwezi piga mama. Lakini wakati hiyo akili umeifunika, ina reason kama vile wale wanyama. Mnyama anakuwa mkubwa, anapanda mamake ambaye kwamba alimzaa yeye, baba ambaye kwamba alifanya huyu mtoto akapatikana, huyu mnyama anakuja anapanda ule mtoto wake. Hivyo ndo akili ina reason wakati ambao kwamba imefunikwa. Na mara hii ukisikia watu ukisema nilitumia kitu, unasikia majina kama bangi, unasikia pombe, unasikia majina mengine ambayo kwamba yanatajwa. Kwa hivyo hii ndo fahamu ya masahaba. Anasema ma khamara al-aqla, kitu yote ambayo kwamba inafunika akili ya nini? Binadamu. Leo hii binadamu akitaka kujisaidia, anaweza jisaidia hapa mbele ya watu? Anaweza jisaidia hapa mbele ya watu? La, mara mingi atatafuta sehemu ya kando ajisaidie, sivyo? Lakini mtu ambaye kwamba ametumia kitu, yuko katikati ya town, mbele ya watu, mbele ya watoto, anasikia kwenda haja, anajiendea haja kawaida. Mwenda wazimu saa zingine atatafuta sehemu atoe nguo ajisaidie, sivyo? Akili yake haiko. Mtu atajiendea haja yeye mwenyewe baada ya kwamba amekunywa, amemeza, amekuwa ni mwenye kudunga, amekuwa ni mwenye kuikula. Unapata yeye mwenyewe anafanya vile. Mbaya zaidi, mtu mwanaume aliyekamilika ama mwanamke anaweza ona sehemu watoto wanacheza, akatoa sehemu yake asiri akaanza kukojoa, wote wanamuona.
Ni ngumu sana, sivyo? Lakini wakati binadamu ametumia hizi vitu, unapata wote ni sehemu ambao kwamba wanaenda wanafanya mbele ya watoto. Anaambiwa wewe, watu wanakuona. Anauliza, kwani wao hawana? Akili ya binadamu ifikirii hivyo, inafikiria ni yangu private, nafaa kuificha. Lakini wakati mtu ametumia kitu, unasikia anauliza swali aje, mimi nafanya hivi mbele yao, wao wananiona, kwani wao hawana? Mara mingi walevi nimesikia mara kadhaa wakati niko mdogo, watu wazima wanamwambia wewe toka hapo, watu wote wanakuona. Anauliza nani hana? Hiyo si akili ya binadamu wa kawaida. Na ndio maana Uislamu ilipotaka kuhifadhi akili yako, kuhifadhi ile heshima ambayo kwamba uko nayo, kukihifadhia wewe karama yako kama binadamu, unatambua huyu ni mama, huyu ni mtoto wangu, huyu ni dadangu, huyu ni mtu anapita, mimi sifai kufanya kitu yote ya kumdhuru. Mwenyezi Mungu akaharamisha mambo kama haya. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anaeleza katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa, kullu ma adhhaba al-aqla fahuwa khamrun fi haqqi tahrim, kitu yoyote ambao kwamba inaondoa akili ya binadamu vile ina function kawaida, inakuja inaondoa akili ya binadamu, anasema inaingia katika lafdhi ya khamr na haki yake ni tahrim. Ndugu zanguni, mtu leo hii akikuja anaongea uongo mbele yenu, mmesikia watu wengi wamesema tuondolee stori za jaba hapa. Hiyo msemo tumeisikia pahali, anasema tuondolee stori za jaba. Hiyo ni stori ya jaba. Jaba ni nini? Jaba ni matawi ambayo kwamba watu wanakula, wanasema inaleta steam. Saa zingine ni matawi, saa zingine ni ile mti yenyewe, sivyo? Vile utaita iko na jina mingi, mara iko na mogoka, mara inaitwa miraa, siku nyingine imeitwa giza, siku nyingine imeitwa kangeta, imeitwa jina mingi ambayo kwamba iko ndani yake. Mara mingi mtu anaongea vitu ambazo kwamba ingia akilini, unasikia watu wakisema huwa kuna stori za jaba. Kwa nini wanasema vile? Binadamu bila hata Qur'an na Sunna kuwaambia, wanajua kuna baadhi ya maneno binadamu aliye na akili yake timamu haongei. Kuna baadhi ya maneno binadamu akiwa na akili yake timamu haongei, isipokuwa labda ni muongo wa hali ya juu. Na mara mingi watasema fulani msimsikize, ako na stori za jaba. Yani ni muongo, anawaambia vitu haziingie akilini, anawaambia vitu haziwezi tokea. Mara mingi utasikia binadamu wakisema vile. Kumaanisha nini? Wanajua akili yake imekuwa clouded judgment yake. Mimi nimetoka miongoni mwapo wa miji ambao kwamba tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitambo mashekhe walikuwa wanakuja, wanaongelesha wazee wetu, wanaongelesha wazazi wetu, wanawaambia mambo ya miraa na muguka haijawahi fanya sehemu yoyote kuendelea. Nimekuwa nikigrow nikiwa mtoto, wale watu ambao kwamba wanakula, saa zingine mtoto unapita wanakuita, wanakuambia tuletee maji. Saa zingine amekuita umesimama hapo, hata ashasahau kama amekuita, anaendelea amechonga, baadaye anakuuliza haya, ulikuwa unataka nini? Naambia umeniita mzee. Hata ashasahau kama amekuita, na si kwamba ni uzee umempita na si mgonjwa, amesahau. Baadhi ya wakati ukisikia dreams zao, dreams za watu ambao kwamba wamekula mogoka, hakuna watu wako na dreams za maana dunia hii kama wao. Wengi wako na dreams, nitanunua ile, unaona ile gorofa iko pale, mimi nitainunua. Huyu mwingine anaambia na mimi sitakuuzia, mimi nitakuwa nimeinunua kabla yako. Dreams za maajabu kabisa. Yeye akikula ile kitu anasahau hata school fees, anasema mimi mtoto wangu namsomesha ile shule, atakuwa anaenda anashukishwa na chopa, hata breakfast hawajui atakula nini. Lakini utasikia yale mambo wanazungumza. Na ndugu zanguni, niwaulize, ni mji gani ya Kiislamu Waislamu mnajua walikuwa wanakula mogoka na leo hii wameendelea? Kuna pahali mnajua? Sehemu zote za Waislamu yameathirika na kukula mogoka. Watoto wao hawasomi, wazee wao hawaendelei, hawajengi, hawaendi sehemu yoyote. Mimi nimegrow ndani ya mji kama ile, Allah awalipe kila la kheri wale mashekh, wale wote ambao kwamba walikuwa wanakula hii mihadarati wanafanya nini. Leo hii huwezi sema kuna nyumba moja ilisimamishwa, unaambia ule mzee alikuwa anakaa base, ule alikuwa anakula ile mairungi, alikuwa wakati wote unamuona masha ni mwenye kukula, waliyadhu billah. Hautasikia kuna ploti alijenga, hautasikia kwamba alifika sehemu mpaka akakuwa ni mwenye kupeleka watu wake mbele. Bali miji yote ya Kiislamu iliyo na downfall siku hii ya leo, endo uliza, utaambiwa vijana wao wakiamka asubuhi anaenda base anakula hiyo kitu. Jioni wakati ametoka kazi kidogo amekuwa nayo, anaenda anakula. Wrong decisions na life wana make out of, kwa sababu gani?
Allah alijalia akili yako ikifunction vile saa hivi yuko ina function vizuri, you tackle your problems. Shida itoroku, unaona hii ni shida imekuja. Watu wenye akili shida zinawapata, lakini anakaa anafikiria shida nitafanya nini? Anaingia kwa ile sala ambayo kwamba sheitani anakuondoa kupitia mihadarati, anafikiria shida nitafanya nini, they come up with solutions, watu wanaendelea. Sisi ummat alislam, wale watoto wetu, vijana wetu, wazee wetu wamelemea katika kule hizi mambo, hatuendelei, tuko pale pale. Watu wengine wanakuja wanajenga sehemu zetu, sisi tumekaa pale pale, tunawasavu. Kuna sehemu mingi ambazo kwamba nazijua, miongoni mwake ni sehemu iko karibu na soko kabisa. Watu wa pale wanasema ni sherehe daily, kila siku ni sherehe. Ikikuwa Monday anakula jaba, mogoka, miraa, Tuesday anafanya the same. Unapata watu wanatoka Northeastern, watu wanatoka Kiambu, watu wanatoka pahali, wanakuja wanafanya biashara ndani ya sehemu yao. Wao kazi yao ni wale watu wakikuja wanamuuliza, nikupakie gari yako wapi, nikuangalilie gari. Hao watu wengine wanatoka mashambani wanakuja wanajenga, wananunua gari. Ye kazi yake anakula jaba, anamwambia mimi nitakupakia gari. Haijasaidia wote katika Waislamu, na ndio maana Allah akasema fajtanibuhu la'allakum tuflihun, nyinyi mnataka kufaulu, kaeni mbali na vitu hizi. Miongoni mwa vitu wametaja ni nini? Mambo ambayo kwamba ni vilevya. Ndugu zanguni, tunajiuliza swali ambao kwamba tumeijibu katika darsa yetu yote, kwa nini Allah ameharamisha vilevya? Sababu ya kwanza tumeeleza ni kwa sababu inafanya akili ya binadamu ilikuwa ina function hivi, inamfanya sasa akili yake function hivyo tena. Miongoni mwa stori za maajabu mimi nimesikia kutoka kwa mashekhe zangu na watu ambao kwamba wametangulia, wanasema kuna jamaa aligongwa na gari, alikuwa amekula vitu zake vizuri, akagongwa na gari. Sasa akaulizwa, wewe mtu mzima, au kuona gari ikipita? Anasema wakati hiyo nilikuwa nimekula kitu, hiyo gari ikikuja niliona hiyo gari ni kitu ndogo hivi. Anasema mi niliinua mguu hiyo gari ipite. Nani anainua mguu gari inapita chini ya mguu yake? Anasema mimi wakati nikiona nilikuwa nimeona hiyo gari ni kitu ndogo hivi. Tumeenda driving school. Kwa wale wameenda driving school, kuna wakati